Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar Zuberi Ali Maulid amesema kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inatambua na kuheshimu mchango wa wanawake katika uongozi ili kuleta tija katika nchi. Akizungumza wakati akizindua mafunzo ya mwanamke kiongozi kwa niaba ya Spika, Naibu Spika wa Baraza la Wawakilishi Mgeni Hassan Juma amefanya uzinduzi huo katika ukumbi wa Baraza la Wawakilishi Chukwani Zanzibar. Amesema kuwa baraza pamoja na serikali inatambua mchango wa wanawake katika uongozi, hivyo kuja kwa mafunzo hayo ni wazi kuwa yataongeza ufanisi na kuleta maendeleo katika nchi.
Sana na muhtasari wa mafunzo haya ambayo yanajumuisha uongozi, leadership, governance, uwezo wa kujenga na kuwasilisha hoja, rhetoric, ambayo yanaendana majukumu na mahitaji ya waheshimiwa wabunge na maana bunge kwa na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi. Ni wazi kuwa mafunzo haya yataenda kuongeza ufanisi na kuwa chachu maendeleo chanya ya nchi yetu.
Hata hivyo, Zuberi amesema amefurahishwa kuona mafunzo haya yatafanyika na kumalizika kabla ya uchaguzi wa mwaka 2025 ili kuwapa ujuzi wa kutosha na nafasi wahitimu kwenda kujitosa katika kuwania nafasi mbalimbali za uwakilishi. Lakini pia amewataka wajumbe wanawake kutumia nafasi hii walioipata vizuri kwa kuhudhuria mafunzo bila kukosa, pamoja na kuwapongeza ATE.
Mmezingatia suala muhimu la muungano na kuhakikisha mafunzo haya baada ya kuzindua katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mmeyaleta na huku kwetu Zanzibar Baraza la Wawakilishi. Nimefarajika sana pia kuona mafunzo haya yatafanyika na kumalizika kabla ya uchaguzi wa mwaka 2025 ili kuwapa ujuzi wa kutosha na nafasi kwenda kujitosa katika kuwania nafasi mbalimbali za uwakilishi.
Mkurugenzi mtendaji wa Chama cha Waajiri Tanzania ATE Susan Ndomba Doran amesema programu hii ilianzishwa nchini Tanzania mwaka 2016 na kuzinduliwa na makamu wa rais ambaye sasa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Na tokea kuanzishwa kwa programu hiyo mwaka 2016 mpaka sasa jumla ya wanawake 201 kutoka katika taasisi na makampuni 59 wamekwisha patiwa mafunzo haya na kuhitimu. Amesema mafunzo ya programu hii ya mwanamke kiongozi yamekuwa yakitolewa katika maeneo makuu matatu ambayo ni uongozi, utawala na uwezo wa kujenga na kuwasilisha hoja.
Programu ya Mwanamke Kiongozi inayosimamiwa na Chama cha Waajiri Tanzania kwa kushirikiana na Shirikisho la Vyama vya Waajiri la Norway NHO lilianzishwa rasmi nchini Tanzania mwaka 2016 na kuzinduliwa na aliyekuwa makamu rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye sasa ndiye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Naomba tumpigie makofi mengi sana. Mafunzo ya programu hii ya Mwanamke Kiongozi yamekuwa yakitolewa katika maeneo makuu matatu, ambapo eneo la kwanza ni uongozi, leadership, utawala, governance na uwezo wa kujenga na kuwasilisha hoja, rhetoric. Tangu kuanzishwa kwa programu hii mwaka 2016, Mheshimiwa Naibu Spika, jumla ya wanawake 201 kutoka katika taasisi na makampuni 59 wamekwisha patiwa mafunzo haya kuhitimu, na baadhi ya wanafunzi wa mafunzo haya wamekwisha fanikiwa katika kushika nafasi juu ya uongozi katika taasisi zao pamoja na bodi za wakurugenzi, huku mchango wao ukionekana dhahiri.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Zanzibar UWAWAZA Sada Nkuya Salum aliupongeza ubalozi wa Norway. Amesema mafunzo haya yamekuja wakati mwafaka, kwani serikali ipo katika sera ya uchumi wa buluu na lazima wasimamie rasilimali zao ili ziweze kusaidia katika uchumi wa nchi yao, na kuahidi kuwa mstari wa mbele katika kujifunza ili kuleta chachu ya mabadiliko kwa wanawake visiwani Unguja.
Tunawashukuru sana ILO kwa ushiriki wao, lakini kabisa tunawashukuru Wenzetu wa ATE, Association of Tanzania Employers, pamoja na facilitators wetu kutoka ESAMI kwa kuona kuna umuhimu wa kufanya haya hapa Zanzibar.
Naye balozi wa Norway nchini Tanzania amesema uwezeshaji wa wanawake kiuchumi na ushiriki kwao kwenye siasa ni kigezo muhimu katika kuhakikisha usawa wa kijinsia. Ameahidi kuwa Norway itaendelea kuipa kipaumbele ajenda ya usawa wa kijinsia na kuwatetea wanawake katika masuala ya uongozi na wapo tayari kushirikiana pamoja na Zanzibar ili kuimarisha mustakabali wa wanawake.
Nina furaha kubwa kuwa pamoja na ninyi hapa leo na kuiwakilisha Norway katika uzinduzi wa programu ya Female Future ya wajumbe wanawake wa Baraza la Wawakilishi. Pongezi kwa Chama cha Waajiri Tanzania ATE, Shirikisho la Biashara la Norway NHO, ESAMI na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mabibi na mabwana, uwezeshaji wa wanawake kiuchumi na ushiriki wao kwenye siasa ni kigezo muhimu katika kuhakikisha usawa wa kijinsia. Norway itaendelea kuipa kipaumbele ajenda ya usawa wa kijinsia na kuwatetea wanawake katika masuala ya uongozi. Tupo tayari kushirikiana pamoja na Zanzibar ili tuimarishe mustakabali wa wanawake.